Nilisikiliza ule mkutano wa vyama vya siasa na mwenyekiti wa CCM walivyokutana. Nilitafakari sana ule mwenyekiti wa CCM alivyosema kuna mwenzetu mmoja hayupo, tunamwacha tafakari kwanza, tafute nini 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 hivyo. Lakini kuna mambo ambayo yanafikirisha kama wanaamini kwamba wanaweza kwanza kuingia kwenye maridhiano bila Chadema, hiyo wanajidanganya sana. Nchi hii bila Chadema huwezi kufanya maridhiano aina yeyote, na nchi hii kabaki kuwa imekaa sawa, na nitatoa sababu. Na sababu ya kwanza ni kwamba anayepigwa kwenye nchi hii ni Chadema, anayepigwa kwenye nchi hii ni Chadema. Katika vile vyama vyote nataka kuuliza swali, wanasema vyama 19, Chadema ipo, kwa hiyo kuna vyama 18. Ukiondoa ACT, zamani ilikuwa CUF, walipigwa sana Zanzibar, walipigwa sana au na watoa, walipigwa sana mpaka wao wanaingia kwenye maridhiano na nini, Zanzibar kule walipigwa sana. Lakini ukiondoa sasa hivyo vyama viwili Chadema na ACT ambayo ni CUF zamani, alafu kaacha hivi vyama vingine ngapi? 17, 17. Mimi nitawauliza maswali katika hivyo vyama 17 zilizobaki, mtuambie kuna mtu wao gani alishawahi kutekwa? Mtuambie kuna mtu wao ambao yuko gerezani sasa hivi? Alafu nafanya maridhiano na watu ambao hawana maumivu yeyote. Watu walishiriki uchaguzi wakakubaliana kwamba uchaguzi ulikuwa sawa. Watu walishiriki uchaguzi mpaka mwisho. Watu sasa wanapingana nini na serikali? Yaani wanasababisha nini maridhiano? Wanariziana kwa kitu gani? Wanariziana kwa kitu gani? Nini ambayo wameumizana? Watu ambao wamekubaliana kila kitu, watu ambao wameshiriki uchaguzi wote, watu ambao wamegawana keki, watu ambao wamegawana magari, wagombea wamegawana magari, wale wagombea urais, watu ambao wanagonga cheers kila siku, watu ambao wanakwenda kwenye uapisho, watu ambao wanaenda kwenye sherehe za Ikulu kila siku. Sasa wanariziana nini? Wanariziana nini? Wana shida gani? Wao wana tatizo gani mpaka wariziane? Kwa sababu sasa mfanye vitu ambavyo kila Mtanzania akisikiliza anajua kabisa hapa kweli kuna jambo la maana linazungumzwa. Hapa kuna jambo la maana linazungumzwa. Sisi Chadema tangu hizi siasa, tangu tukatae kwamba tushiriki uchaguzi kwa sababu lazima tukubaliane 1 2 3 kabla ya uchaguzi. Na sisi tukasema, mlivyokataa vyote, tukasema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Na sisi hatukuingia kwenye huo uchaguzi. Lakini madhara ambayo tumepata sisi pamoja tukushiriki, lakini bado tulipigwa, bado tulikamatwa kupelekwa jela. Juzi tu hii tu juzi tu ya nani ya maandamano ya Sabasaba yenyewe ile tu peke yake mpaka inaisha, kuna vijana sijui karibu 100 na ngapi wako magerezani. Kuna maelfu wa Chadema wako magerezani. Kuna maelfu ya matatizo, kuna maelfu ya watu wamekufa. Sasa yani logic ya kwamba nani ambaye anapaswa kuridhiana na serikali? Nani? Nani anapaswa kuridhiana? Lakini kwa haya maridhiano na mimi nataka niambie chama changu kabisa. Yaani ni bora tukae hivi hivi. Bora tukae hivi hivi. Watu uwe, wafanyeje wanavyoweza. Bora tukae hivi hivi. Hakuna mtu kwenda kwenye maridhiano. Hatuhitaji hayo maridhiano mnayosema nyinyi, hatuhitaji. Yaani maridhiano ya kilaghai. Maridhiano iweje? Yaani maridhiano sisi tulikataa kushiriki kwenye uchaguzi. Alafu tukariziane tuseme sasa sawa, basi endeleeni CCM ongozeni, alafu na sisi tupo. Mambo ya kipumbavu kabisa. Sisi tunasema maridhiano hakuna. Maridhiano hakuna. Mimi ni mjumbe wa baraza kuu na nitakwenda kwenye kikao ambacho tumekiitisha, nitapendekeza hoja, hakuna kuingia kwenye maridhiano. Maridhiano hakuna. Wao walikataa kabla ya kutokea matatizo kuiko maridhiano. Yaani unajua kinachofanyika ni kwamba Yaani mtu unamwambia kabla mjapigana, mkishapigana akikuumiza anakwambia njoo sasa nikupe pole, njoo sasa nikupe pole, alafu unisikilize mimi nitakavyofanya. Sasa haya mambo ya dhama ya zamani, sisi tumeamua hakuna maridhiano na tumeshazoea. Kama kupigwa tumepigwa, kama kuuliwa tumeuliwa, kama jela tumefungwa na wengi wamefungwa. Maridhiano ya nini? Sisi hatupo kwenye maridhiano. Alafu kuna boya moja nilimsikia pia yule Zeruzeru, yule Zeruzeru wa Yanga yule anasema oh, sisi kwenye mipira mtuache, sisi kwenye mipira mtuache. Kwani nani anawasumbua kwenye mipira? Kwa nini msiseme ukweli? Kwa sababu anayetangaza ugaidi ni nani? Anayetangaza ugaidi ni nani? Kwa sababu jeshi la polisi wamefungua kesi za ugaidi kwa vijana, alafu waziri wa mambo ya ndani anakuja anasema hamna ugaidi. Sasa shida iko wapi? Hii nchi haiko kisiwani. Unajua madhara ya ugaidi katika mashindano haya ambayo yanataka kuendelea hapa nchini kwetu, hata kama mkilazimisha, lakini performance yake ni ndogo sana, ndogo sana. Lazima wote tukubaliane, tukemee watu ambao wanasababisha nchi yetu isiaminike. Kama jeshi letu linazungumza ugaidi, halafu waziri wa mambo ya ndani anazungumza hamna ugaidi. Sasa tukisema hii nchi jamani, hebu tafuteni namna hii nchi muiache, kwa sababu namna ambavyo nchi inavyotakiwa kwenda mnaiharibu, mnaiharibu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, wewe ambao unasema si ni mzungu, wewe si ni Mwarabu, wewe ambao unasema mtuache msituingize siasa, aliyoingiza kwenye siasa nani? Hivi wewe unasema kwamba wamepiga parade, hakuna mtu mwingine yeyote angeweza kupiga hiyo parade. Hebu jaribu siku moja Chadema useme kwamba tunahitaji kupiga hiyo parade. Tunapiga mara 1000. Mara 1000 hiyo ambayo unasema. Mnasema hivyo kwa sababu nyinyi mnapata favor. Mnasema hivyo kwa sababu nini? Na hii michezo hii ndio inaharibu nchi hii. Hii michezo hii, na ndio maana mnasema serikali inawekeza michezo, sababu nasema wajinga wengi wako mle. Na mnawatumia watu kipumbavu kabisa. Hamna anachofaidika kwenye huo mpira, hamna chochote anachokipata. Sana sana atavuja jasho, atarudi nyumbani hela hana, hata mia hana. Lakini kazunguka uwanja mzima. Kwa hiyo ndio nyinyi ndio mnafurahia mazuzu, mnafurahia hey, safi sana, hey, safi sana. Hey, mkiona watu mazuzu wanapita tu barabarani hamna chochote anachokiingia na hey, ndio nyinyi mnafurahi. Mnasema kabisa serikali ndio inafurahi kwamba haya majinga kabisa, majinga tu yaongezee ujinga kabisa juu. Mkisema watu tunawapa hela na nini na nini, sijui mna kiingilio bure, miujinga kabisa, yani mnavalishwa maujinga kabisa. Na wenzenu ndio wanawacheka au majinga kabisa, hao majinga. Mnavozurura hivyo, sijui Yanga, sijui Simba, sijui nini. Ndio serikali nyinyi naona nyinyi mapumbavu kabisa, majinga nyinyi. Yanaibiwa rasilimali zenu, yanaliwa fedha zenu. CAG anasoma ripoti kila mwaka, pesa kibao zinapotea. Pesa zenu zinaliwa, kila kitu kinaliwa. Nyinyi yani sisi tunalipa kodi kwenye nchi, tunawalipia watu wachache wakachukua hizo pesa wakalisha familia zao. Tunalipa hela zetu kodi, tunanyang'anywa, tunapigwa mafaini ya magari kila siku barabarani, yani ni kero. Sasa hivi ukiwa na gari kwenye nchi ni shida. Ni shida. Kwa sababu mwezi mzima utapigwa faini sio chini ya 5 au 7. Kila mwezi unapigwa faini hata gari kama haina makosa. Pesa zote hizo zinakusanywa zinapelekewa watoto wakubwa na wao wenyewe wanaenda kula. Alafu nyinyi mnazurura barabara nzima eti paredi kwa ujinga na upumbavu kabisa ambao mnafanya. Alafu wewe unakuja, wewe Mwarabu unakuja kutuambia si ndio furaha yenu. Furaha yenu nini? Kwa sababu unafaidika mle. Wewe si diwani kwanza? Mnataka kuwatia watu ujinga, kuwatia watu ujinga. Kwanza haya mambo ya mipira haya mambo ya mipira tutatafuta tu utaratibu, tunashusha hii morali yote ya mipira. Tutawaelimisha vijana, tutawaambia hamna haja ya kushabikia mpira, huna unachokipata. Wewe unaibiwa kwenye nchi yako, rasilimali zako inaibiwa kwenye nchi yako, madini zinaibiwa, mbuga za wanyama zinaliwa, wewe unalipa kodi kila siku. Mkiendesha bodaboda, kwa sababu wengi mnaendesha bodaboda, mnaona shida ambayo mnapata. Mpira wa nini? Mpira wa nini? Yaani issue ya hii mipira inawatia Watanzania ujinga, inawatia vijana ujinga, unazururisha vijana kila mahali kwa sababu ya ujinga kama huu. Sisi tutashusha morali, tutashusha morali, tutahamasishana, tutahamasisha vijana, tutaanza kwanza kwenye baraza letu, tutawafundisha vijana, tutahamasisha, hamna haja.
Ya kushabikia mpira. Hamna haja ya kushabikia mpira. Na tutakuwa tutakuja kwenye huko viwanja, tutafanya siasa humo humo kwenye hivyo viwanja. Tutafanya siasa zio zinapigwa mabomu humo, mvurugane humo kwenye hivyo viwanja. Tutakuja tutafanya siasa, tutakuja na mabendera yetu, yani ndio tutakuwa tutafanya hivyo. Hivyo viwanja si mnawarubuni vijana wetu, mnawaharibu kwenye akili zao. Kwenye hivyo viwanja tutakuwa tutakuja na mabendera, tutakuja tutashangilia, tunanyanyua bendera zetu, tutafanya siasa humo kwenye hivyo viwanja. Tunasema hatutaki siasa sababu ya watu wengi, mipira hii tutafanya siasa humo. Si mnaona sasa kama nyinyi ndio kigezo ambacho mnaharibu vijana wetu.